Lakini moja ni kuwaeleza tu kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Tuna mategemeo makubwa kwamba mna uwezo kabisa wa kushinda. Most of you are professional players. Surely you don't expect kwamba mtakuwa cheered kwenye uwanja huo. You are used to be playing kwenye hostile grounds and that's professionalism. That's football professionalism. Kwa hiyo nyinyi mconcentrate kwenye mpira. Haya mambo mengine mtuachie sisi. That's why we are here. We are here actually kuangalia haya mambo mengine. Nyinyi angalieni kocha anasema nini, sikilizeni kocha. Haya mambo mengine tuachie sisi na kina Barbara hapa na wengine. That is our job. Watanzania waliopo Afrika Kusini wangependa wote yani waje hapa, lakini haikuwezekana. Najua bado kuna kipindi hiki cha COVID hapa, bado kuna restrictions za watu kuwa wengi, lakini tumeweza watu wa balozini na baadhi ya mashabiki waliokuwepo, na tuna mwenyekiti wa TACOSA vile vile wa jumuiya ya Watanzania wako hapa, lakini wote ni kuonyesha kwamba tuko pamoja, tuko pamoja na tunaendelea kuwapa support. Tutakuwa wote siku ya Jumapili kwa kuwashangilia, lakini mnajua sauti zetu tutashangilia kwa nguvu kweli, lakini lazima sauti zetu zitakuwa draft, eh? Sauti zetu zitakuwa kidogo sio kama zilivyo kwa tutapata muda tena kuongea na nyinyi kabla ya mechi. When will that be?
On Sunday.
On Sunday. On Sunday we'll be together kuwapa morali, lakini tupo nyuma yenu, tunawatakia kila la heri. Nazungumza hivyo kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Kwa hiyo kazi iendelee uwanjani. Asanteni sana.
Na poleni kwa safari. Safari imekuwa usiku usiku na hatimaye tumefika salama hapa Afrika Kusini. Wote mnafahamu tumekuja hapa kwa jambo moja tu la kuja kuipigania Simba Sports Club. Sisi Simba tunajivunia ninyi, mko matured enough, mna uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tunaamini kabisa mnaweza kwenda kufanya kile ambacho sisi tuna imani mnaweza kukifanya. Msiwe na mashaka, ni mechi ngumu, ni mechi kubwa, lakini mwisho wa siku yote atakayofanyika ndani ya pitch mtabaki wenyewe 11 kwa 11. Kwa hiyo maamuzi yote yatafanyika katika uwanja husika, uwanja wa Orlando. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu wa hapa wa Tanzania, kwanza tunashukuru kwa sapoti yenu ya kuja kutupokea. Tunafahamu mmeacha shughuli zenu mbili tatu, lakini kwa mapenzi ya nchi yenu na kwa mapenzi ya Simba Sports Club mmeamua kuja kutupokea. Basi tushikamane hivyo hivyo mpaka siku ya mchezo, tukutane Orlando Stadium kwa uchache wetu tutakaokuwa nao, lakini tunaamini kabisa tunakwenda kufanya balaa zito pale Orlando. Tunakwenda kuamsha vya kutosha na hatimaye tutimize malengo yetu ya kutinga nusu.